Kizinga, mambo vipi?
Eh bana, poa.
Eh bwana, uko shwari?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unajikunyata?
Niko safi. Hamna kibaridi baridi, lakini tuko safi.
Ndio, ndio.
Yes, tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetufanya sisi tukatoka majumbani salama. Msafara wa magari takriban 50 na kitu tumeweza kufika hapa. Lakini mpaka sasa hivi tuko na afya njema. Tumeshakata tiketi zetu. Lakini kitu pekee ambacho nimesikitika mimi ni kuona namna gani watu wanajaribu kuizuia furaha yetu.
Ndio.
Yes, nasema hivyo kwa sababu gani? Unajua tuko na slogan yetu hatuchezi.
Ndio, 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 ndio.
Umeelewa? Na umeona msafara wa magari yote wamekuwa na ile hatuchezi ngo, umeelewa?
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini masikitiko yangu haya na yawafikie Watanzania wote kwa ujumla kwamba baada ya sisi kufika hapa Mkwakwani, tunajiandaa kuingia ndani na tisheti zetu, tumezuiliwa kwamba tisheti za hatuchezi hazitakiwi leo humu ndani.
Sawa. Ndio, ndio.
Hazitakiwi kwa sababu gani? Si msimamo wetu, hatuchezi ngo, maagizo yametoka. Na hata yale magari, wewe unaona magari hapa, magari ya hatuchezi unayaona hapa uwanjani, yamepigwa marufuku yaondoke, kwamba huu mchezo sio wa kwenu nyinyi, huu mchezo ni wa ligi, anacheza huu mchezo ni wa CRDB Federation, anayecheza nani?
Ndio, ndio. Sijaona. Sijaona, sijaona. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo bana, tumetulazimu tuende tukabadilishe t-shirt. Nimevaa jezi hatuchezi, nimerudisha. Kwa hiyo naingia ndani. Lakini baada ya kuwa mnatoa hayo masharti, basi mngezuia na jezi na tiketi kuuza. Aliyevaa t-shirt hatuchezi, hatuuzi tiketi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tuseme kwamba tumefika hapa, tumezuiliwa na t-shirt zetu hatuchezi, tunasema sawa. Hata kama mmetuzuia ndo hatuchezi sasa.
Bwana Kizinga, Coast wamekuwa na kawaida kwamba hapo nyuma hapo kuna reli hapo.
Naam. Yes.
Wanasema ukivuka hiyo reli tukija hapa Mkwakwani utoki. Popote pale utakapopita hapa lazima upite kwenye hiyo reli. Ndio unaingia huko Mkwakwani. JKT vipi wamewaona Coast labda pengine umesikia sikia?
Hapana.
Kuna hizo mbinu wamepewa kidogo.
Ngoja nikwambie kitu. JKT kwanza tunawaheshimu.
Sawa.
Ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa bora msimu huu.
Ndio.
Naweza nikathubutu kusema JKT ni bora sana kuliko hata Simba. Kwa msimu huu JKT ni bora kuliko hata Simba. Unashtuka?
Una maana gani?
Usishtuke.
Una maana gani?
JKT ni bora kwa sababu JKT sisi tunacheza nao tukawafunga raundi ya kwanza. Raundi ya pili JKT wametupa changamoto. Miongoni mwa watu waliotuvuta shati kwenda kutangaza ubingwa ni pamoja na JKT. Tukapata sare pale kwao. Hawa ni watu wa maana sana, walileta timu ujue. Lakini kuna watu walikimbia mpaka leo hii kuna mchezo haujachezwa kwa sababu ya wao walikuwa na majeruhi, wakaamua kukimbia. Wawaambie Watanzania walikimbia kwa sababu gani? Bado hawajasema.
Watoe sababu.
Wakituambia walitukimbia kwa sababu gani za msingi, si tutapeleka timu. Kwa hiyo JKT ni bora kuliko Simba kwa sababu alileta timu JKT.
Ndio, ndio.
Hawa watu mpaka leo wamekimbia. Na nikwambie kitu, nenda kawaambie, huu mchezo wa leo ni mchezo wa kumtuma mshenga.
Ndio. Ndio. Na?
Ni mchezo ambao tunakwenda kumtuma mshenga.
Mnamuoa nani?
Tuna mai wetu tunamtafuta kaka. Mshenga kuna mai wetu tunamtafuta. Mshenga tunamuagiza, peleka salamu kwamba yule bwana kidume jabari wa Tanzania yupo amekaa kwenye kiti chake cha ufalme wa ligi hii, anakusubiri upeleke timu.
Ndio. Sawa. Akuoe.
Na tumeshawaambia Singida, tafadhalini hakikisheni kwa namna yoyote, hata kwa kuwakata ndani ya boksi wapate penalti.
Ndio.
Tunawataka sisi fainali, ili wale wa Tanzania kiu yao ya kuutaka ule mchezo wa dabi iende ikaishie CRDB Federation. Sijui watatukimbia tena na hii.
Nataka niulize pengine watu wasio kaona kama mliwakimbia. Kumbe nyinyi mna sababu zenu zingine kabisa.
Sisi tunawatafuta na ndio maana tunawaambia Watanzania wapenda mpira kwa njia ya NBC, huu mchezo mtatusamehe, lakini tunaenda kuwatafutia burudani ya dabi kupitia CRDB Federation. Tunawaambia, tunarudia, msipomtoa Singida Black Star mtakwenda kuandika historia katika msimu huu.
Ndio.
Mmetukimbia Yanga mara mbili mfululizo.
Bwana Kizinga, nikiondoa swali la mechi ya leo. Jana umeshuhudia watani, maana hakuna Yanga bila Simba, hakuna Simba bila Yanga.
Yes.
Jana wamechezea goli 2-0. Dua yenu unafanya kazi, pengine kombe lisibaki Tanzania. Dua lenu nyinyi.
Kwanza mimi nilisikitika kwa zile goli mbili. Sikuridhika.
Ulikuwa unataka ngapi?
Nilikuwa natamani Simba afungwe goli 4 kama walivyofungwa timu zingine.
Unaogopa mbili Simba wanaweza wakafanya comeback?
Hawana uwezo hawana, kwa sababu kila timu iliyokuwa inakwenda pale kuna watu walichukua chuma 8 ujue, nje ndani.
Ndio.
Kwa hiyo nilitegemea kuona Simba angefungwa goli 5 pale, ili huku nyumbani tena apigwe 3 ziwe 8 pia, ili wawe sawa, umeelewa?
Ndio.
Lakini kwa kile kilichotokea, kwa jicho la mpira nililouona, siwaoni Simba wakienda kupata chochote, kwa sababu wale mabwana wana mchezo fulani hivi wa kuvutia.
Wale ni mabingwa wa Morocco, umeelewa? Wana mpira ambao mimi kwa jicho langu mimi la kuangalia naanza kuona sasa ile kauli ya Ally Kamwe ya gusa achia twende kwao inaanza kuwafikia Wanaafrika wote kwa pamoja. Kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza, walikuwa wanagusa achia twende kwao, na unaona wanaenda kweli. Kwa hiyo kwa namna walivyogusa achia twende kwao jana, ile itakuja kuwasaidia tena hapa. Watagusa achia, watakwenda kwao, kwa sababu mabeki wao sio wazuri. Ni timu ambayo mabeki wao sio wazuri.
Na ikitokea Kizinga Simba imechukua ubingwa hapa, sura zenu mtaziweka wapi?
Hawawezi kuchukua.
Kwa nini unasema hawawezi?
Na kwa sababu hawana timu ya kuchukua ubingwa, wanachukuaje ubingwa huo?
Mpira ni mchezo wa makosa Kizinga.
Sawa, ni mchezo wa makosa na wao wanaweza wakakosea pia.
Eh?
Usiwaone kwamba Berkane, ngoja nikwambie kitu.
Naam.
Na ili ukawaambie wa mashabiki wa Simba wengi ukiwaona wanakwambia wana furaha baada ya kupoteza. Kaka, sio kwa timu hii. Hii timu kwanza, mmiliki wa timu hii ni nani? Makamu wa rais wa CAF. Alafu huyu anajua fitina za hapa. Na ndio maana unaona mchezo umepelekwa wapi? Amani. Na tuwaambie kitu kimoja, tafadhalini. Mwacheni injinia apumzike, ana majukumu mengine. Acheni kupeleka malalamiko na maombi kwa injinia, awasaidie CAF wapeleke pale.
Bana Kizinga, tusimalize maneno, asante.
Bana, nashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kama kuna off, lakini kuna wengine wanasema kuna matumaini. Goli mbili Al Masry alishinda, mkaja mkazirudisha hapa mkasonga mbele. Jana Berkane anashinda tena mbili. Simba Sports Club bingwa ama?
Ni dakika 90 ambazo tayari zimeshachezwa ndani ya ardhi ya Morocco. Bado Simba anayo room ya kwenda kufanya masahihisho kwenye mechi ambayo jana wamefanya makosa mengi kipindi ya 45 za kwanza, na tukaona wakarudi kuwa compact kitimu, wakajaribu kuwa pamoja kucheza kitimu. Mimi naamini bado Simba anayo fursa ya kuweza kubadilisha matokeo, kwa sababu ule ni mpira. Kama ni mpira chochote kinaweza kutokea. Mfano mzuri tumeangalia kwenye gemu ya nusu fainali, ya robo fainali kwenda nusu fainali. Simba alishafungwa nusu fainali ile kwenda fainali. Simba alifungwa goli 2 na Al Masry. Kuja Benjamin Mkapa, Simba alifanya comeback ya kurudisha goli 2 na mwisho wa siku ikaenda kwenye hatua ya changamoto ya penalty, Simba akaqualify kwenda hatua ya nusu fainali. Si ndivyo? Kwa hiyo mwisho wa siku tukaona Simba kuna vitu vingi walikwenda kujiuliza kutoka Cairo Misri kuja Benjamin Mkapa, wakajaribu kufanya mabadiliko ya ndani ya uwanja, wachezaji wakatambua nini ambacho management wanahitaji, mashabiki wanahitaji. Kwa hiyo mimi naamini bado Simba anayo sababu kubwa kuweza kupindua matokeo kimpira, lakini kwenye makaratasi bado naiona RS Berkane tayari wao wameshaingiza mguu mmoja kwenda kwenye ubingwa. Kwa hiyo wao wanaingia dakika 90 za mkondo wa pili wakiwa wao tayari wana advantage kubwa ya kwenda kuchukua kombe. Yote kwa yote bado mimi nahisi ubingwa bado uko.